Fresh Thursday kupitia GOSSIPMIC ya SamMisago TV, Mr. Storyteller, go by the name Rama. Kama huja subscribe YouTube channel yetu, bonyeza button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia bonyeza alama kengele ambayo iko pembeni hapo na kuweka notification on kwa kila story ambayo inakuwa inapanda humu, basi unaipata kwa wakati kabisa. Miezi 8 toka Harmonize atoke katika record label ya WCB Wasafi. Ikumbukwe kwamba Harmonize sio msanii wa kwanza kuondoka WCB Wasafi. Rich Mavoko ndiye msanii wa kwanza kujitoa katika record label hiyo ya WCB Wasafi mwaka 2018 kuanzia mwezi wa Julai hivi. Kuligubikwa sana na tetesi nyingi sana za msanii Rich Mavoko kujitoa katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Na sababu ambazo zilikuwa zikitajwa sana za msanii huyo kujitoa katika record label hiyo ya WCB Wasafi zilidaiwa kuwa hakuwa ananufaika sana na mkataba wa WCB Wasafi, ndiyo maana alitaka kujitoa. Na sekeseke lilikuwa ni kubwa sana mpaka kufikishana BASATA nini. Mwisho wa siku kila kitu kikamalizwa na kila mtu akachukua 50 zake, kwa maana ya WCB Wasafi wakachukua 50 zao na Rich Mavoko akawa amechukua 50 zake baada ya kuona kwamba sasa hivi hapa sawa, sasa hivi hapa hata tukiachana fresh kwa sababu kila kitu tushakiweka sawa. Maisha mapya baada ya Rich Mavoko kujitoa katika record label WCB Wasafi yalianza, lakini pia tunafahamu kama wasanii kutoka katika record label WCB Wasafi hawapati airtime kwenye baadhi ya medias, na hiyo ni kutokana na changamoto ambayo ilitokea kati ya Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa WCB Wasafi na baadhi ya medias. Hivyo tatizo hilo limekuwa likiendelea kuwatafuna mpaka wasanii ambao wanasajiliwa katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Sasa baada ya Rich Mavoko kujitoa WCB Wasafi katika upande wa medias ambazo zilikuwa hazichezi kazi zake, zilianza kucheza of course, na pengine ule uhuru aliyokuwa akiuhitaji aliupata na kupangilia mambo yake mwenyewe, na hiyo ni miongoni mwa faida kubwa baada ya kujitoa WCB Wasafi. Lakini pia aliweza kurudisha baadhi ya mashabiki wake ambao pengine mwanzo walimkataa baada ya yeye kujiunga na record label ya WCB Wasafi. So pengine baada ya kuvunja mkataba na Wasafi waliona amefanya maamuzi sahihi na ni sawa pia kumshabikia. Pia ikumbukwe kwenye kila faida kuna hasara yake pia, au kwenye kila jambo kuna faida na hasara zake pia. Na hasara ya Rich Mavoko kujitoa Wasafi, kwanza kupoteza mashabiki ambao wengi wao walikuwa ni mashabiki wa WCB Wasafi. Ikumbukwe kwamba ukiwa Wasafi, mashabiki wa Diamond Platnumz au mashabiki wa Rayvanny pia watakuwa ni mashabiki wako, kwa sababu nyote mpo katika record label moja. Ila ukijitoa tu, hata wale mashabiki ambao walikuwa wanakushabikia watakukataa kwa sababu umetemana na record label ambayo wasanii wao pendwa wapo, lakini pia record label ambayo wao binafsi wanaipenda. Pili, raia wengi wanadai Rich Mavoko ameshuka sana kwenye swala zima la kiuchumi tofauti na mategemeo ya wengi walivyokuwa wakitegemea. Tatu, Rich Mavoko amekuwa kimya sana na hata akitoa kazi hazipati potential kubwa sana kama kipindi yuko WCB Wasafi. As you know kwamba Rich Mavoko baada ya kutoka WCB Wasafi aliachia baadhi ya kazi zake hapa, lakini hazikwenda kama vile ambavyo alikuwa WCB Wasafi, na akiachia kazi zilikuwa zikipata nafasi kubwa sana, kwa maana zilikuwa zikitembea sana katika platforms mbalimbali, lakini pia kitaani, umeona. So baada ya Rich Mavoko kujitoa WCB Wasafi, hata akiachia kazi, yani mapokezi yake yalikuwa ni kawaida sana. Hizo ni baadhi tu ya faida na hasara za Rich Mavoko kutoka Wasafi, na sasa hivi yupo kimya sana hadi kwenye mitandao ya kijamii, na hili limepelekea watu wengi kuamini kwamba msanii huyo ameyumba kwa kiasi kikubwa sana toka atoke WCB Wasafi. Harmonize ni msanii wa pili kujitoa katika record label ya WCB Wasafi, na Agasti 21 mwaka 2019 meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK akifanyiwa mahojiano Wasafi FM alithibitisha msanii huyo kutuma barua ya kujiondoa katika record label hiyo ya WCB Wasafi.
Harmonize kwa sasa hivi ndani ya moyo wake hauko WCB. Harmonize kimakaratasi bado yuko WCB. Kwa nini nasema hivyo?
Yeah.
Harmonize ameshatuma barua ya maombi ya kuterminate mkataba wake, kuvunja mkataba, na yuko willing kupitia vipengele vyote vya sheria kuweza kuterminate mkataba wake.
Kuvunja mkataba. Okay.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tumependezewa nacho, ambacho yeye mwenyewe ameridhia na ameandika barua na ameomba kikao na uongozi, na kitu ambacho hicho ndio tumependezewa nacho, kuona mtu ambaye amesimama na anafuata sheria na ameamua kuona labda imefikia wakati kwa yeye anaamua kujiendeleza, kumove on. Labda kuna vitu ambavyo sisi ndio hivyo tunazungumzia, labda vilikuwa vinambana, yeye.
Vingine akifanya peke yake basi vinaweza kumfikisha mbele.
Na sababu za Harmonize, alidai kwamba alitaka kujisimamia mwenyewe, kwani aliamini ulikuwa muda muafaka kabisa wa yeye kuanza kujifanyia shughuli zake mwenyewe. Sasa hivi ni takriban miezi 8 toka Harmonize ajitoe WCB Wasafi, na ameweza kunufaika na faida kama kuwa na record label yake kwa maana ya Konde Music Worldwide, lakini pia kusaini msanii wake wa kwanza ambaye anaitwa Ibra Sofa, ni msanii mkali sana. Lakini pia kubwa lingine ni balozi wa makampuni mawili makubwa. Hizo ni zikiwa ni faida ambazo amezipata baada ya kujitoa WCB Wasafi. Na hasara ambazo amezipata baada ya kujitoa WCB Wasafi, Harmonize ni pamoja na kupoteza baadhi ya mashabiki. Obvious atofautiane sana na Rich Mavoko isipokuwa kwenye vitu viwili tu. Harmonize ameweza ku maintain status yake, lakini pia yupo vizuri kwenye swala zima la kiuchumi, yani hajayumba sana kiuchumi. Na wengine wanasema kwamba pengine Harmonize baada ya kujitoa WCB Wasafi hata kwenye swala zima la kiuchumi pia amepanda, yani kwamba sasa hivi Harmonize ana mtonyo pia wa kutosha. Nimekusogezea hiyo kwenye GOSSIPMIC ya SamMisago TV. Mimi ni Mr. Storyteller wako, I go by the name Ramapush la kutosha kutoka kwa Frank Knows ambao wanapatikana Sinza Makaburini. So hawa jamaa wanauza bidhaa kama mikoba, viatu, saa na magauni mbalimbali. Lakini pia David Sportswear wanauza bidhaa bomba sana kwa maana ya raba kali sana za kike na za kiume. Wanapatikana Kariakoo, lakini kwa urahisi pia unaweza kuwacheki hawa washikaji kupitia Instagram yao at David Sportswear. Behind the MS Mr. Storyteller, I go by the name Rama. Point ya msingi, kama umesubscribe YouTube channel yetu kwa kubonyeza button nyekundu, lakini pia umebonyeza alama kengele ambayo iko pembeni hapo kwa ajili ya kuweka notification on kwa kila story ambayo inakuwa inapanda humu, basi unakuwa unapata ujumbe ambao unakuonyesha kwamba kuna story imepanda kwenye YouTube channel ya SamMisago. Enjoy.